Bwana, tuzo za Trace Music Award 2025 zimeweza kufanikiwa na kuweza kufanyika kwa ukubwa zaidi kipande cha Zanzibar, na mastaa mbalimbali wameweza kuhudhuria hapo. Mastaa kutoka Tanzania ni wengi sana, lakini wale A-list tumeweza kumuona pale, kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba, lakini pia kuna Harmonize, au sio? Wote hao wameweza kutokea, kuna Rayvanny, hao wote bwana wameweza kuonekana wakiweza kujoin pale. So kitu ambacho kimekuwa very special kwenye tuzo hizi bwana ni baada ya ndoto ya Harmonize ambaye of course alikuwa amedai kwamba anataka kuweza kukutana na Diamond Platnumz siku ya leo imeweza kutimia baada ya kuweza kuonekana bwana wameweza kukutana, na hii bwana imeongeza kitu kikubwa baada ya kila mmoja kuweza kupata nafasi ya kuweza kumuona mwenzake akiwepo ana perform. Kwa alianza Harmonize akaweza kuperform performance kubwa sana ikiwemo pia hata ile ngoma ya Mandai hiyo ndio ambayo aliweza kuperform. Nakumbuka kwamba kuna style ambayo huwa ana dance ya kuweza kuanguka ile na vitu kama hivyo iliweza kuonekana imevutia watu wengi sana. So hata Diamond Platnumz pia ilipofika nafasi yake ya kuweza kuperform pia aliweza kutoa performance ambayo ni kubwa sana na Harmonize alifanikiwa kuweza kumuona. So kukutana kwao hawa watu wawili kumeweza kuongeza jambo kubwa sana na kufanya pia watu kuendelea kuvutiwa na kuona kwamba mziki sasa unaenda kukaa katika level ambayo ni nzuri, kwa sababu wasanii wakubwa wote watakuwa na connection ambayo inakuwa ni bora, so kila mmoja atakuwa anaweza kufanya kazi na mtu yoyote yule kimuziki na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, ni wakati wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho ina.